Karibu sana sana katika sehemu ya 11 Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Bido Makwinya, waandaaji wakiwa ni Simulizi Mix Entertainment, msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen. Simulizi hii na zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment utazipata ndani ya application ya Simulizi Mix. Hii ikiwa ni sehemu ya 11. Katika sehemu ya 10 tumeishia pale ambapo Robin anaamua kumvisha pete Rebecca mbele ya marafiki zake watu kama 6 hivi. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 10, tunaendelea. Rebecca anasema, ni furaha iliyoje kwangu, kwani sikuamini na sikutegemea, bali nilijua ni maneno tu ya wanaume ambayo huwatafuna wanawake, hasa walio wadhaifu wa kupenda kama mimi. Baada ya kuongea mengi, kila mmoja akifurahi uwepo wa mwingine, hadi kufikia majira ya saa 5 kasorobo usiku, kila mmoja alitawanyika, kwa maana kila mtu alikuwa na usafiri wake binafsi. Haikuwa kazi ya kuanza kupelekana pelekana. Kuanzia siku hiyo nilikuwa mchumba halali wa Robin, ingawa hakuwa akifahamika kwetu na mimi wala sikuwa nikifahamika kwao kama mchumba, bali kama dada wa kazi ambaye alikuwa masomoni kwa muda fulani. Miezi kadhaa ilitimia huku bado nikiwa kwa Robin, hali ya kuwa hata wazazi wake hawakujua kama nipo kwake. Hawakufahamu kama nimefukuzwa chuo. Si hivyo tu, hawakujua kama nina ujauzito wa mtoto wao. Huku bado nikiwa najikongoja, nilianza kupata homa homa ambazo nilivyoenda hospitali walisema ni complication tu za ujauzito. Hivyo nilitumia dawa na nilifanya mazoezi madogo madogo ambayo kila asubuhi Robin alikuwa akinifanyisha kabla hajaenda kazini. Siku moja jioni, Robin akiwa amerudi kazini, tukiwa tunapata chakula, aliniambia kuwa ameamua kufanya maamuzi ya kunioa tena kabla ujauzito haujawa mkubwa, kwa sababu wazazi wake wanapinga sana swala la kuzaa nje ya ndoa. Na walishawahi kumwambia kuwa kwa jinsi imani yao ilivyo na wao wakiwa kama viongozi wa dini kanisani kwao, hawataki kuona hayo yote yakitokea. Hivyo ameamua kufanya uamuzi huo, na pindi nitakaporidhia atoe taarifa pande zote mbili na hatimaye yaliyopangwa yaweze kutimia. Nilisikiliza maneno ya Robin kiumakini sana na sikutilia shaka, kwa maana familia yake nilikuwa naifahamu na kweli walikuwa ni watu wa dini sana. Ila pia ilikuwa ni bahati tena kwangu kusikia vitu kama hivyo. Nikiangalia mtaani kuna wasichana wenzangu kama mie na wengine walishazidi na umri, lakini hawajawahi kusikia kauli hizi toka kwa watu wao. Kwa nini mimi? Na kwa nini nikatae? Na ukiangalia ni kweli mwanaume nampenda, japo nilianza kumpenda zaidi kutokana na yale aliyokuwa akinifanyia na kunitendea. Na mara nyingi huwa hivyo, mwanamke kwa mara ya kwanza anaweza asikupende wala kukubaliana na mwanaume, bali kadri anavyozidi kuwa naye karibu na kumuonesha kumjali, hata kama asimpe pesa nyingi, basi huwa sababu tosha ya kumtoa nyoka pangoni. Nilimshukuru Robin kwa maamuzi yake na nilitamani siku zifike niitwe mke halali wa Robin Kazoa. Baada ya kipindi kadhaa kupita, Robin aliniaga kuwa anaelekea kwao kwa ajili ya kwenda kufanya hizo taratibu kwa wazazi wake, ila alinitaka nibaki Morogoro na angenipa majibu kama wazazi wake wameridhia au la. Usiku wake alinipigia na kuniambia kuwa hakika Mungu ni mkubwa, kashukuru wazazi wake wamemuelewa na kumkubalia, japo wamemlaumu kwa kitendo hicho cha kunitia mimba na kunisababishia kufukuzwa chuo, ila mradi ameshatokea, hakuna namna ya kufanya, na walimsisitizia hilo jambo la ndoa lipite haraka ili kuweza kufukia aibu hiyo. Nilianza taratibu za maandalizi ya harusi, na kwa vile walikuwa ni watu wenye kujiweza, haikuwa tatizo kufanya chochote. Baada ya Robin kurudi kwa wazazi wake, aliniandaa na nilirudi Dar es Salaam kule ambako nilikuwa naishi. Sasa nilikuwa kama mkwe mtarajiwa na si msichana wa kazi. Wakati wazazi wake walikuwa wakijiandaa kwenda kijijini kwetu Kalenga kwenda kutoa posa na mahali moja kwa moja mara baada ya kuzungumza wakifika huko. Kisheria kwetu ilibidi nirudi nyumbani, ila kwa vile nilikuwa mjamzito waliniomba niendelee kubaki pale pale hadi harusi itakavyokaribia. Nashukuru kila kitu kilienda sawa, tena kwa muda mfupi tu, hata kabla tumbo langu halijawa kubwa kiasi cha kila mmoja kujua kuwa na hali gani. Wazazi wa Robin walipokelewa vyema na walikubaliwa, na kwetu pia walianza taratibu za harusi. Si hivyo tu, walipanga harusi ifanyike mwezi mmoja baadaye. Chini ya ndugu wa kina Robin iliandaliwa kila kitu, na hata mazoezi ya harusi kanisani na mafundisho tulianza kuyafanya na Robin alishaomba likizo ya muda kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake yenyewe. Ndugu mbalimbali wa Robin walimiminika nyumbani kutoka pande nne za dunia kwa ajili ya harusi hiyo ambayo kila mmoja alitamani aishuhudie, ingawa ilikuwa ni ya haraka.
Zikiwa zimebaki wiki mbili kufikia siku ya harusi, niliwaomba wazazi wa Robin waniruhusu niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwaona na kuona jinsi ambavyo wanaendelea. Hawakusita kuniruhusu na waliniandaa kwenda kijijini huku wakiwa wamenifungashia zawadi, na vile Robin alikuwa akinipa pesa niliweza kuzitunza na kununua zawadi ya kuwabebea. Walifurahi mno kuniona nyumbani kijijini huku nikiwa kama bibi harusi mtarajiwa, si yule Rebeka ambaye alizoeazoea kumuona na wala si yule ambaye alikuwa mnyonyoo. Kila mtu kijijini alifahamu uwepo wa harusi yangu siku chache zijazo, hata wale ambao walikuwa wakiishi vijiji vya jirani. Nilikaa kijijini takriban wiki moja huku ikiwa imebaki wiki moja ya harusi. Sikuwa na shaka sana, maana kama ni mafunzo ya harusi tayari tumekwisha yamaliza, ilibaki wakati mchache tu wa maandalizi ya kawaida. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo Jumamosi yake ni siku yetu ya harusi. Nilijiandaa na kufunga funga vifurushi vyangu na nilipanda daladala hadi Iringa mjini huku nikisindikizwa na bibi yangu kipenzi na mchungaji wetu wa kanisa la hapo kijijini. Nilipofika Iringa mjini nilipanda basi huku nikiwaacha mchungaji na bibi yangu akinipungia mkono na kunitakia safari njema, na wao waliahidi kuja Alhamisi ama Ijumaa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya harusi yangu. Gari ilianza kutoka na abiria wote tuliambiwa tufunge mkanda tayari kwa safari kuelekea jijini. Nilisali na kumwomba Mungu aniepushe na shari na balaa zote njiani. Mara baada ya kumaliza kusali, nilichukua simu yangu na kumpigia Robi na kumwambia kuwa tayari nimeshapanda basi na imeshaanza kutoka. Baada ya hapo tukawa tunaendelea kuchati tu. Nadhani wakati huo hakuwa busy na kazi, maana tulichat hadi tunafikia maeneo ya milima ya Kitonga, bado tulikuwa tukichekeshana tu kuambiana mambo mbalimbali ya harusi yetu. Tuliendelea na safari, ingawa baadaye tulishaacha kuchati maana nilikuwa nikisinzia. Tukiwa bado tunasonga mbele, tulifika katika hoteli ya Aljazaira kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Dereva alitoa dakika 10 kwa ajili ya watu waweze kula na kunywa kisha tuendelee na safari. Kwa sababu ya hali yangu nilihofia kula njiani, maana niliogopa nisije nikatapika tapika ndani ya basi na mwisho kuwakera watu bure. Hivyo nilishuka na nikaelekea katika kiduka kimoja na kununua biskuti na juice, kisha nilirudi ndani ya gari. Baadaye dereva aliingia ndani ya basi na kupiga honi huku akianza kuungurumisha mashine tayari kwa kuondoa gari. Watu walipanda na hakukawia aliitoa gari na kuingiza barabara kuu tayari kwa kunyoosha kuanza safari. Wakati huo nilikuwa nimeshika simu yangu na kumtumia ujumbe mfupi Robin kuwa tumetoka Aljazaira na tumeanza safari. Nikiwa busy nimeinama huku nikaendelea kuchatichati na rafiki yangu pia Jamila ambaye nilimwacha chuoni. Kuna gari kwa mbele ilikuwa katika mwendo mkali sana. Ghafla nisikia kelele za watu hasa wakina mama. Mama we, Mungu wangu. Zilipenya masikioni mwangu ziliambatana na kishindo kizito sana nilichokisikia, alafu sikujua kishindo hicho kilitokea wapi. Kwa haraka nilinyanyuka ili niweze kushuhudia ni kitu gani kilikuwa kiendelea, lakini nilizuiwa na ule mkanda ambao nilikuwa nimeuvaa, na pale pale ndani ya sekunde chache nilishuhudia basi yetu ikiyumba na ikiacha njia na kiza kilinigubika. Sikuweza kujua ni kitu gani kilikuwa kikiendelea tena, na wala sikusikia tena sauti ya aina yoyote. Itaendelea. Huo ni mwisho wa sehemu ya 11. Nini hatima ya maisha ya Rebeka mara baada ya kuona gari yao ikiachia njia na kuyumba, na baada ya hapo anagubikwa na kiza kizito, wala hakuona kitu na wala kusikia sauti ya kitu chochote kile? Nini kilitokea? Sehemu ya 12 ina majibu ya sintofahamu hii, hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 12 ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina.